Thank you, Gen Z. Asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais na mwenyeji wetu na viongozi wote ambao wamefika hapa, watu wetu hapa Mwingi, viongozi wote, akina mama, wazee, wasichana, vijana, vaito muyaseo, muyaseo ingi, muyai ni mseo na mavinda onde, andu aitu muriega, muriega ringi. Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana. Nimeandamana hapa na viongozi na mke wangu Pastor Dorcas, na tumefika hapa Tseikuru kwenyewe, si ndio? Atakuja, atakuja. Comrades, peace. Bas. I'm learning fast. Mimi niko na shukurani kwa hii safari yetu hapa ya kihistoria. Safari yetu hapa ya kihistoria ndiyo mwanzo mpya wa kuunda serikali ijayo ambayo itakomboa taifa letu. Sisi tumefika hapa kwa kiongozi wa kitaifa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye amefanya kazi Kenya kwa miaka mingi, kiongozi ambaye hawana lawama, kiongozi hajaiba kitu ya mtu yeyote, kiongozi ambaye tumemwangalia hawezi ua watoto wetu, kiongozi ambaye ni mtulivu, ambaye ni mcha Mungu. Na kwa hivyo tumefika hapa na niko na maneno ya kuongea na nyinyi Wakamba. Muko tayari? Niko na maneno kabla sijaongea na nyinyi Wakamba, kwa sababu mimi Mheshimiwa Kalonzo nataka niongee na hii watu yako, niwaambie maneno ndio wasiseme sikuwaambia. Leo ni leo, msema kesho ni Tseikuru oi. Mimi nataka kwanza, tuko pale mlimani na sisi ni jamii ya shukurani, na tumekazwa sana na wazee, tumechelewa kufika hapa Tseikuru kwa sababu hii jamii yenu mlitutenda mema, na tukakasiwa sana na wazee ya kwamba katika Biblia kwa wale 10 waliponywa ni mmoja alisema nini? Sisi tumekazwa na wazee, kwa nini hamjafika Ukambani Tseikuru kusema asante? Kwa hivyo nataka nimwalike mama wetu Jane Kihara ambaye ni mama wetu katika jamii yetu, ndiyo ametumwa na jamii, ako na habari na ako na report. Ametumwa na jamii kwa Kalonzo Musyoka, kwa maseneta, kwa wabunge na jamii ya Ukambani, akuje alete shukurani zetu kwa niaba ya jamii. Mama Jane Kihara.
Thank you, Your Excellency. Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, our great host. Excellency Rigathi Gachagua, Excellency Reverend Dorcas